Ndugu zangu, kama vile mashamba tayari tumeshapata. Kwa kinachohitajika tu ni nguvu zetu. Tupalilie eka moja, ekari moja tu haiwezi kutushinda. Tupalilie tumalize 60,000 yetu mbele, 20,000 20,000. Au mnaonaje jamani?
2020 aye inajulikana hiyo.
Hizo kazi ndogo ndogo ndugu yangu waga sipendelei sana. Mwe mnaziongelea ni kuwepo mimi.
Ndugu, sawa, wewe unajua kwenu kuna hela. Sisi hatuna hela. Kwa sisi tutakula nini? Hapo sema hapana, tutakula nini?
Kazi sio moja ujue. Sikilizeni wape mchongo sasa.
Mchongo gani?
Ushaona? Blaza anaweza kawapeni nyie wote kazi. Unaelewa? Swala tu ni kumwendea vizuri. Blaza anaweza kawapeni nyie wote kazi.
Tumesoma sisi.
Sio lazima usome. Kuna makontena yanashushwa pale bandarini kila muda, yani kwa sababu yeye anaagiza mzigo, ana kampuni la mizigo kutoka China mpaka Tanzania. Kwa pale zinazofanyika ni nguvu, sio kwamba ni akili pale kwamba lazima usome.
Ah.
Zile kazi zile za ukuli inabidi tukazifanye sisi. Elewa vizuri.
Nyawa basi kama mishe ipo basi.
Ile pale haihitaji nini? Haihitaji kusoma, haihitaji kusoma ile. Ushaelewa vizuri?
Ah, kama asikia.
Sasa ile kazi tukipiga haina haja ya kwenda shambani.
Kama ni hivyo mbona tumeshaua sivyo?
Hapo tumeshaua.
Sasa je.
Ah, kama lipo wewe hakuna tatizo bana. Twendeni sasa, kwani tusubiri nini?
Alafu sikiliza sasa. Kuna issue moja hapa na kipengele mwana.
Twende gani?
Wewe ushaelewa. Ila sio kipengele kivile mnavyokichukulia kwangu mimi naona ni sherehe.
Ndio.
Sherehe tu yani. Mimi nataka kuoa. Nataka kuoa rafiki zangu mimi nikaona isiwe mbaya sana niwaletee haka kamada yani. Jinsi mtakavyokapokea nitaangalia.
Swala la kuoa ndugu yangu, kwa kweli mimi sikushauri hata kidogo. Najua tu wewe unamtegemea kaka yako, maisha yote unamtegemea kaka yako. Sasa mimi nakushauri ungejipanga kwanza. Jifunze hata maisha, uwe na maisha yako binafsi, sio kumtegemea kaka yako ndugu yangu.
Hapo ndo mnaanzaga kuzingua nyewe wanangu.
Ah, mimi ni hilo tu, niko nakushauri tu hapo.
Wewe sasa tunakalili maisha.
Sijui wewe utakavyofikiria ndugu yangu. Kama nataka kuoa, wewe oa tu.
Sawa.
Oh, vipi mbona mnanipinga wanangu?
Usikalili maisha mwanangu.
Ile swali itakuwa mna bless tu jamani, oa. Hizi ni baraka mwanangu, na unaoa ndio. Tunakuja kula mpunga yani. Hivi ndio vitu vya kusema mnanitia moyo mimi ambaye nataka kuoa. Sasa nyinyi mnaanza kunipinga wanangu, jambo la heri.
Hata wewe ungejijengea, ujitafutie maisha yako. Kaka yako ipo siku inawezekana hata leo tu ukanashangaa bana, kaka yako ameshapata ajali, ameshakufa.
Sasa akipata ajali mimi si ndo mmiliki?
Huwezi kuzitumia kama inavyotakiwa ndugu yangu, utashindwa.
Ah bro.
Ndio.
Afu mimi nikawa nakuwaza yani.
Ndio.
Nikawa kufikiria yani. Blaza vipi huku kanilaza damu?
Nabi.
Shikamoo bro.
Marhaba, vipi?
Salamu za uliko toka.
Safi tu za siku.
Majukumu vipi?
Safi tu.
Harakati.
Namshukuru Mungu.
Wale watu wenye ngozi nyeupe kama nini wale?
Wachina. Xia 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 xia. Hebu niletee maji ya kunywa kwanza.
Haina noma bro, haina noma.
Ya, bana.
Na Yesu na kiu sana.
Nachoka kweli.
Usijali. Ni jazi au?
Wewe jaza.
Ah, nikajua labda una kiu kidogo.
Napiga yote. Safi lakini.
Sio safi tu mpaka salama.
Ah, kila kitu kinabadilika bado.
Kata kama ngamia.
Maji ya kule na huku tofauti.
Usiniambie bwana.
Ah, chumvi sana. Ndio. Oh, sasa kabla ya yote.
Yeah.
Alafu kwanza nimekuletea vizawadi huko.
Bro, nashukuru sana. Asante sana kwa zawadi ulizoniletea.
Ndio eh.
Naona ule undugu sasa. Ule undugu unaletwa kwenye vitendo yani.
You are welcome.
Naona zawadi nzuri yani.
Usiwaze mdogo wangu.
Yeah.
Basi tuachane na hizo zawadi kwanza. Sasa kuna issue nataka maana nimeona maisha yao unapoishi na mimi tofauti.
Nipe kitu. Ndio issue.
Sasa mimi nataka kakako ninavyopigana, ninavyo struggle na wewe uende hivyo hivyo.
Yeah.
Kwa sasa wakati narudi safari toka China, kuna sehemu nimepitia. Nimekuta eneo zuri sana, ni shamba zuri. Nimeona nikanunue shamba kule, nilime mpunga.
Yeah.
Nifuge mbuzi, nguruwe, ng'ombe.
Yeah.
Alafu sasa msimamizi ukawe ni wewe mdogo wangu. Hii nakutafutia wafanyakazi, nakupa kule na kutumia fedha, unawalipa mishahara yao, na wajengea nyumba kubwa tena nzuri kama hii, na kuwekea kila kitu. Yaani ili tu Ukasimamie kule.
Bro. Bro, mimi bro, mambo ya shamba mimi hapana.
Dogo, unataka nini sasa kwenye maisha?
Kuna kazi nyingi. Kuna kazi nyingi za kufanya. Sio lazima niende shambani.
Okay. Unataka kazi gani?
Hilo ndio wazo. Ndio swala la kuniuliza mimi sasa.
Niambie.
Uone mimi nilivyo bright.
Niambie.
Yeah.
Eti anaongezea na kizungu bright. Unajua bwana bright.
Sasa najua.
Okay, unataka kazi gani?
Brother.
Ndio.
Mimi nilikuwa natamani sana. Na sio kutamani, ni kutaka. Unifungulie kasino kubwa. Alafu mimi pale nikawa manager. Nikawe manager, unaelewa vizuri? Nikawe msimamizi na maana pale kwenye kasino pale. Maana najua hata wale wa China wanao manage kule. Wakija huku Tanzania huku, kwa mfano labda wamesindikiza mzigo. Wakija huku mle ndo sehemu za kuenjoy, mna tu dada, mna tu nini. Yaani tu stress stress tu. Si unajua? Mimi sasa nikawe ndo the boss pale.
Unataka uanzie na maisha ya anasa nini luxury?
Sio anasa, mimi nakuwa naendeleza mradi bro.
Dogo, una sweat kwanza ndo unaingia mchumia juani ulia kivulini. Ila wewe unataka kulia kivulini kwanza. Eh? Basi sawa.
Naam.
Wazo lako nitalifanyia kazi. Wow, ila sio sasa hivi, usitegemee sasa hivi. Nikamilishe kwanza ule mpango.
Green, nimejitahidi kila uwezo wangu ila nimekosa.
Unasemaje wewe?
Ah, nimekosa.
Asa unakosaje sasa?
Au basi bwana, nilikuwa nakutania tu.
Na usi.
Wewe upendi utani?
Na usi. Tosa. Na usi. Ah. Fingapi? Ah, thank you, thank you, thank you. Wow.
Tumemchezea.
Wow. Wow. Ah. Love you, love you, mama. Love you, love you. Ah. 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 Baby, unajua ndio maana mimi nakupenda. Hizi hela umezipata wapi?
Ah, baba ameniambia nitumie.
Afu hazijatosha baby. Sio kitu nilitaka hichi.
Haijatosha. Basi sawa. Nitanyoa simu yangu nikipiga tu, baba atatuma.
Wow. Wow. Bwana nakupenda.
Nga.
Bwana nakupenda tu. Mimi nashukuru. Shukuru sana.
Ila naombi moja.
Yeah.
Naomba uniimbie.
Kuimbia tu? Ya, usiwaze malkia wangu. Mimi naweza, unajua. Ah, malaika wa moyo wangu, nikiwa na wewe mwenzako mimi napata raha, yaani ukija kuondoka wewe, oh baby wa mimi, mwenzako mimi nitapoteza dira. Usiku nikilala ndoto ninakota wewe hapo, yani nikiwa mbali mawazo nayaacha kwako wewe. Natamani dunia yote iwe yangu mimi na wewe, nakupenda my love, wewe ndo forever wa mimi.
Kwa hiyo bwana, maisha ndo yanaenda hivyo.
Kabisa.
Vipi lakini umemalizana?
Kwa kweli mimi namshukuru Mungu, mambo yote yamekaa vizuri kabisa.
Sawa kabisa.
Jambo ambalo lilikuwa ni gumu zaidi ni wale watu wa TRA, lakini nashukuru Mungu kupitia ya fedha ulizonisaidia mambo nimejaribu kuyaseti na yamekaa vizuri. Hata ofisini kidogo pale sasa hivi panapendeza, Mungu anasaidia sana.
Sasa hizi mambo
Kwa kweli ndugu yangu ubarikiwe sana bwana.
mimi ndo nikushukuru zaidi kwa sababu mimi nilikuwa very very low level, lakini ukaja ukaniinua.
Hapana. Bila wewe rafiki yangu mimi huyu nisingefika hapa. Kuna nyakati nimeyumba sana ndugu yangu, lakini kwa kunisaidia kwako mambo yakawa good good. Yaani ubarikiwe sana ndugu yangu. Mungu, watu wa TRA nimeenda nao sawa. Na sasa hivi kidogo nayaona mafanikio.
Shikamoo.
Mara
Wewe mdada. Dakika moja.
vipi baba?
Mali hiyo mzee, ndaiacha kweli?
Mwanangu, mwanangu, mwanangu. Hujaacha tu.
Subiri kidogo, ndakurudia mzee baba.
Hujaacha tu mwanangu. Basi.
Mambo safi, unaitwa nani?
Vipi? Naitwa Latifa.
Latifa. Ii, jina zuri. Alikupa nani hilo jina?
Baba yangu na mama yangu.
Oh, Latifa, una simu?
Ndio nina.
Aha, sasa namba ya simu sio muhimu sana. Cha msingi mimi mwenzio nishatokea kukupenda. Jamani, sasa nianze kusifia lipi Latifa? Juu mpaka chini. Yaani kama si umeshushwa, si umeumbwa, umezaliwa. Jamani, sasa sikia Latifa. Mimi nisiseme mengi sana. Mimi mwenzio hapa, toka tu umepita hapa shap, huku moyoni kumelia ti ti ti. Nishajua mimi nishakupenda tayari. Japo siitwi penda penda. Sawa? Mengine zaidi tukae sehemu tuzungumze vizuri. Sawa Latifa?
Ah, madogo.
Ah, shalo.
Ah, vipi?
Safi.
Za huko mtokako?
Salama.
Habari zenu zaidi?
Sasa.
Salama kabisa.
Ndio, niambie.
Blaza, tuko tunaomba kama kuna kazi yoyote tuomba tufanye kwa sababu sasa hivi hatuna hela yoyote. Yaani sasa hivi tumeishiwa kabisa, hatuna hela hata.
Madogo, bado tu hamjajiwekeza kweli? Bado mnapiga vibarua?
Ah, tumejiwekeza, lakini sasa hivi tumejiwekeza kwenye mashamba.
Okay, sasa kuna kazi moja hivi, sijui kama mtaifanya nyinyi. Mtaifanya kweli?
Ah, MC zote tunaziweza, tunaifanya.
Okay. Nje na Tanzania hapa kuna sehemu nimenunua shamba. Nataka nifungue shamba la, yani nilime mpunga kule. Niweke mifugo, nguruwe, mbuzi, ng'ombe. Sasa nataka nipeleke wafanyakazi kule na msimamizi. Sasa nitaka mdogo wangu Isaki kama atakubali. Sema dogo anapenda mambo ya luxury. Kama mtakuwa naye kawe ndo manager kule. Niwatafutie na wafanyakazi wengine muwe wengi tu kule. Mtaimanage hiyo kazi?
Ah, ni mzee. Blaza
Mtamanage shamba kubwa nyinyi?
yaani hapa kwa hizo hakuna kabisa.
Tunaiweza kabisa, wewe ondoa wasiwasi.
Eti, lakini nawaaminia. Mnaweza, mnaweza, mnaweza.
Afanya hivyo brother, yaani
Ndio, ndio. Basi mimi nilikuwa nataka nifike hapo.
sasa
Alafu samahani kidogo. Mdogo wako Isaki sijui kama umeshaongea.
Hamna kitu, sijazungumza chochote. Kwani kuna nini?
Hajakwambia chochote kile?
Hamna, hamna. Sijaongea napo dogo chochote.
Isaki ametukuta tumekaa na ndugu yangu pale. Katuambia kuwa anataka kuoa na mchumba ashapata.
Ah, wewe acha. Isaki tu mdogo wangu huyu.
kweli
Huyo huyo.
Yaani Isaki mdogo wangu anataka kuoa. Okay. Nimesikia. Ila sasa hatuwezi tukazungumzia hapa saa hizi. Mtakuja nyumbani kwa nitaliongelea nyumbani. Sawa?
Sawa.
Hilo haliwezi likatupiga vichwa sana hapa maana ni mdogo wangu, nitaongea naye nyumbani.
hamna shida.
Japo lime okay, haina shida.
Yaani jamaa wetu
Basi, okay. Mna hela yoyote hapo nyinyi?
hapa ana tuna hata mimi.
Tuna hata mia. Sema tu nilikuwa na nani hapo. Tawatosha tu nyinyi.
Ai, tashukuru baba.
Asante, ubarikiwe.
Ndio.
Ai, tashukuru, barikiwe baba.
Msiwaze, nyinyi wadogo zangu.
Ubarikiwe sana.
Ai, barikiwe baba.
Wala msiwe na wasiwasi. Karibu sana.
Asante.
Latifa, kama tulivyoongea mambo mengi huko njiani, nafikiri mpaka tumefika hapa, nikuthibitishie tu au nikuhakikishie kwamba sitokuwa kikwazo kwenye maisha yako, na ukizingatia huko nyuma nimepitia mambo mengi na wewe umepitia mambo mengi sana ambayo mpaka hapa iwe ni sehemu tu ya fundisho ya maisha yetu mazuri mimi na wewe. Kwa hiyo ninakuahidi nitakuwa mtu sahihi kwenye maisha yako. Sawa mama eh?
Yeah, sawa.
Yeah, hivyo tu kwa kweli nimetokea kupenda kutoka moyoni.
Lakini mimi naogopa sana kuumizwa.
Latifa, nakuumizaje?
Ukiniumiza je?
Ah, no, siwezi. Ah, kama nilivyokuahidi Latifa, kwenye swala la kukuumiza katu haiwezi kutokea, kwa sababu ninakupenda kutoka moyoni na nitakulinda kutoka moyoni. Na kitu kingine tu ambacho wewe hujui ni kwamba sijakurupuka kukupenda. Unaelewa? Unajua upendo uko ndani, ndani huku ya moyo. Sasa lazima wewe mtoto mzuri kama wewe nakuumizaje mie jamani? Latifa. Hapo lazima na mimi nikulinde, sio kukuumiza. Sawa Latifa? Latifa, uko tayari kuishi na mimi?
Ni sawa, ila kuna vitu mimi ambavyo sivipendi.
Sawa, huo ni ubinadamu, pengine uvipendi unaweza ukaniambia au vipo tu automatic labda umeviona kwa muda huu tu mchache.
Hapana, sijaviona ila nitakueleza. Vitu gani sipendi na vitu gani napenda.
Okay. Labda mimi nikukatishe jambo moja tu Latifa. Unajua hapo ulipofika wewe na nilipofika mimi, sidhani kama kuna changamoto hatujapitia. Sasa hayo yote yasiwe kikwazo cha kuukatili moyo wangu kupata wewe.
Mimi pia nina changamoto zangu ambazo nimepitia hapa kufika hapa, naona changamoto zako. Kikubwa sana mimi nikuahidi tu, sitokuwa kikwazo kwenye maisha yako wala maumivu kwenye maisha yako. Kwa hiyo usitegemee maumivu kabisa Latifa, Latifa.
Na nisingependa itokee hivyo.
Hilo nakuahidi.
Yani.
Yaani hilo haki ya Mungu halitokei baya, mimi nakuahidi. Yaani wewe kuwa na mimi changamoto zote zimekwisha. Kama ushaumizwa huko, ni yao. Mie huku ni kama ndege tu unapaa mtoto.
Lakini sitaki uje ukaniumiza mimi.
No, haiwezi kutokea. Amini nakwambia. Amini, siwezi kukudanganya. Na nikwambie tu. Ah, hiyo ilikuwa ni surprise. Oh my God. Oh yeah. Okay bana. Nafikiri tutaendelea kuwasiliana wakati mwingine tutapanga mambo mengi mazuri. Sawa eh?
Kama ndo hiyo niko tayari.